Wiki moja baada ya KTN kuangazia kisa cha mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 8 kufungwa mtini, hatimaye shule moja ya mafunzo spesheli imemwokoa mtoto huyo na kuahidi kumpa masomo. Mvulana huyo katika kijiji kimoja cha Pokot Mashariki amekuwa akifungwa mtini kwa kisingizio cha kumzuia asitoroke nyumbani. Kamchemenza anaarifu.
Tulipowasili katika kijiji cha Cheptunoyo, tulimpata Kiringit akiwa bado ni mfungwa chini ya mti huu. Haya ndiyo yamekuwa maisha yake kwa miaka 3 sasa, lakini leo Kiringit ni mvulana mwenye furaha. Ima anafahamu yanayomfika au la. Maafisa wa shule maalum kutoka eneo la Mtwapa wametoa msaada wa kumpa hifadhi mtoto huyu.
Sasa tulipoona kwa gazeti juu ya mtoto mentally handicapped ambaye alikuwa amefungwa, ndipo tukadevelop interest ya kuwa tuweze kuweza kufika tumuokoe ili tumpeleke kwa shule. Nikaonana na babake na nyanyake na wamekubali.
Madaktari kutoka Chemolingot District Hospital wamekuja kuangalia, wakapeleka huko na wakasema, wakamake assessment, wakasema they were supposed to kumrefer apeleke kwa psychiatric.
Tulipokuwa hapa, Chemket Angolei, mama anayeishi na mvulana huyu, alimletea Kiringit chakula kama ilivyo ada. Hiki ndicho chakula kwa leo, kwani si kila siku hupatikana. Babake mvulana huyu ambaye wakati huo alilazimika kuwepo ili atoe idhini ya kuchukuliwa kwa mwanawe, alionekana kujumuika naye vyema, mara nyingi huwa mbali naye.
Anatugharimia matibabu.
Patrick Muzungu, mwalimu mkuu wa shule ya Saha Janand inayofadhiliwa na Mombasa Cement na Corrugated Sheets, anasema mvulana huyu huenda akawa ameathirika na hali ya autism. Aidha, mzee huyu atapata fursa ya kufika Mombasa, ataandamana na mvulana huyu akiwa mmoja wa familia yake.
Ni mtoto ambaye he can follow instructions. In fact, he is mild mentally handicapped and in fact he is autistic, si mentally handicapped, ambao yule akiwa akipatiwa proper medication and proper diet, huyu mtoto anaweza kufanya mambo makubwa sana.
Nimefurahi sana kuona kama huyu mtoto Karingita amepata msaada kuliko ile maisha yake yote ni anakaa peke yake, urafiki yake peke yake ni miti na kamba.
Kwa muda wa miaka 3 Kiringit amekuwa akifungwa chini ya mti. Mwanamke huyu anadai kuwa alifanya hivyo kumzuia asitoroke kama ilivyo tabia yake, huku akipiga guu safari za mbali kutafuta riziki. Hata usiku anapolala Karingit alifungwa. Mwanamke huyu hata yeye ni msamaria mwema tu, baada ya baba huyu kumrai amlee mtoto wake mkewe alipofariki. Nduguze Kiringit inaarifiwa wanaishi na jamaa wao wengine, huku Kiringit akisalia pweke. Kwa sasa hata hivyo, Kiringit ataungana na wanafunzi wenza 750 katika shule hiyo maalum. Bila shaka nyota yake imeng'aa na sasa si mfungwa tena. Kamchemenza, KTN News, Baringo, Pokot Mashariki.